Kidogo maneno matamu. Wengine tumekuwa kwenye video tu, leo tunakuwa live. Lete kidogo matamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Watoto wanafurahi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama kwa lengo letu moja la kuja kutoa sadaka kwa wadogo zetu, watoto wetu, ili na wenyewe wajisikie kama sehemu ya jamii yetu. Kwa kuwa msafara wetu huu tumeambatana na mwenyekiti wetu wa zamani, mzee wetu Hassan Dalali Field Marshal, basi kwa heshima na taadhima na protokali zote tumpe nafasi yeye azungumze, atuambie maana halisi ya kuja kufanya jambo hili, lakini nyote mkikumbuka ya kwamba kesho tuna mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa Afrika, basi Field Marshal atuambie vile vile maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo huo na baraka zote ambazo tumekuja kuzitafuta kupitia kituo hiki cha watoto yatima. Field Marshal, karibu. Asimame hapa au
Hapo.
niposimamia?
Eh? Unataka kupita hapo?
Simama.
Salamu alaikum.
Salama.
Piga magoti shehe wangu. Ngoja nipige magoti hapa. Ili na wengine wapate.
Au tutaongelea nje?
Kwanza niwashukuru viongozi wa Simba, na kwa sababu Ahmed Ally yuko hapa kama anawakilisha viongozi kwa kufanya tukio hili kubwa.
Hapa.
Tunapongeza viongozi wetu wa Simba, viongozi na mwenyekiti wa bodi Salim Saigeni, mwenyekiti wetu wa klabu Bwana Murtaza Ali Mangungu na viongozi wengine kwa maana ya bodi ya wakurugenzi. Hili jambo ni jambo kubwa sana, na hili jambo halijaanza jana. Vijana mtafikiri hapa limeanza jana au juzi au leo. Sisi kama Sunderland miaka ile kabla hatujabadilisha jina kuitwa Simba, tulikuwa tunafanya hili jambo katika miaka 60. Sema tofauti ya zamani na sasa hivi, sasa hivi kunakuwa na vituo, lakini zamani tunawafuata katika majumba yao mayatoto yatima, wajane. Kuna katika nyumba hodi hodi, jamani kuna yatima hapo watatu mndani au kuna wawili, basi tunatoa sadaka zetu. Hiyo ilikuwa ni Sunderland ambayo sasa hivi inaitwa Simba. Sasa tunavyojua tena kitu kianza Simba watu wengine huiga wiga. Kwa hiyo sisi tumeanza kuigwa toka miaka 50 huko na nini. Lakini nasema hili jambo ni jambo kubwa, jambo la heri, tumeagizwa kufanya katika dini yetu au kwa dini zote, bwana, kutembelea mayatima na kuweza kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wale ambao muona ndugu yangu pale ambao wanachama ambao wamekusanyika hapa. Hii kwanza naita ni umoja. Na sisi tunatafuta umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa sababu sasa hivi Simba naiona kabisa kwamba ule umoja umerudi kwenye Simba. Ule umoja umerudi kwenye Simba. Na kesho tuna game. Tuna game na watu wanaitwa Galaxy, ndio?
Naam.
Sasa tushawatengenezea kijiti. Kitawa choma. Wala hatuna wasiwasi sisi. Tushawatengenezea kijiti kwa ajili ya kesho. Naamini kwa umoja huu, na nipende kuwaambia wanachama wa Simba popote walipo na washabiki wa kereketo wa furukutu, tukaujaze uwanja kesho, tukatoe support kwenye timu yetu, tukatoe support kwa mwalimu wetu Benchika, bonge la mwalimu. Sio kafanana na Guardiola mnene, tofauti rangi tu.
Naam.
Kama ikupa hivi utafika kama vile kama mgunda kidogo, fanana kidogo. Kwa hiyo nasema tukatoe support kwa mwalimu wetu kwenye benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuwe tukawape support, tukawashangilie. Ninaamini kabisa kwa uwezo na kwa baraka za Mwenyezi Mungu wale kesho watoke.
Inshallah.
Uwanja wetu, ubwabwa wetu, uwanja wetu, ubwabwa wetu, maji ya kunywa yetu, washabiki wetu, kila kitu chetu sisi.
Inshallah.
Kila kitu chetu sisi. Masiara hayo.
Wasiara.
Kwa hiyo naamini kwa baraka hizi za leo na masharifu wako hapa, Kesho watoki wale.
Naam. Inshallah.
Na sisi tunachosema kwamba hatuangalii magoli. Sisi tunataka kuingia robo. Kama magoli shampiga mtu 7 baba. Sisi hatuangalii magoli. Sisi tunaangalia tunataka kuingia robo kesho. Sio kumpiga mtu 4, sio kumpiga mtu ngapi, sio bleach, sio hapa hakuna cha bleach wala nini.
Labda ajichanganye mwenyewe shehe.
Tushampiga mtu 7 pale anatafuta mlango kutokea. Ndio, nimemkuta mtu mmoja wa Ulaya yuko kule kwa Aziziani, kamba huko wapi wewe? Mbona umepotea njia? Hajui hata kuongea, sasa anatafuta njia mimi Ulaya. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu na adhana hiyo inapigwa. Bwana, liwe jambo la heri kesho sisi tukaingia robo finali. Lakini twende kwa wingi kwenda kushangilia timu yetu. Mimi mzee wenu ninakwenda mpirani kila siku. Wazee wenzangu mnafanya nini majumbani? Kesho tokeni tuende uwanjani tukasaidie timu yetu. Mimi nakwenda. Nakwenda kumuona Fred kesho. Anatengeneza kile kijiti kile. Sharifu huko hapa. Kitawachoma kijiti kesho. Asante sana, nashukuru.
Inshallah.